Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo tutakumekea ni hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mtangazaji all the way from Wasafi FM, hapa namzungumzia bwana mkubwa Juma Lokole bana kumjibu madada Mange Kimambi all the way from Marekani. Hii ni baada ya Mange Kimambi bana siku ya juzi kutoboa siri yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii baina ya bwana mkubwa Juma Lokole na aliyekuwa anasupport mapenzi ya jinsia moja bwana mkubwa Agrey ambaye hivi sasa ameokoka. Mange Kimambi alitoboa siri kwa kusema kwamba Juma Lokole bana amemshushia matusi bwana mkubwa Agrey kutokana na Agrey bana kutangaza kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba wale wote ambao bado wanasupport mapenzi ya jinsia moja, huu sasa ni wakati wao waache mara moja iko ambacho anakifanya, kwa sababu kuishi na Mungu ndani yako ni jambo la furaha, lakini pia ni jambo jema mno kutokana na iko ambacho kinaendelea kwa upande wao. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba bwana mkubwa Agrey kama vile alimtagi hivi bwana mkubwa Juma Lokole kuwa ni miongoni mwa wale ambao pia nao wamekuwa wakisupport mapenzi ya jinsia moja, kwa hiyo aache naye ili aokoke, kwa maana kwamba ukiishi na Mungu bana ndani yako unakuwa na amani ya maisha kama anavyoishi hivi sasa bwana mkubwa Agrey tokea ameondoka huko ambapo amekuwa akisupport mapenzi ya jinsia moja, hivi sasa anamtumikia Mungu wake. Ni kauli ambayo alizungumza madada Mange Kimambi na kusema kwamba Juma Lokole bana ameamua kumshushia kichambo cha matusi bwana mkubwa Agrey kwa kusema kwamba swala la kuokoka, kama umeokoka basi mshukuru Mungu, kwa sababu kuokoka sio jambo rahisi, kuokoka ni jambo gumu sana. Kama umeamua kuokoka wewe basi ni vizuri ukatuombea na sisi ambao bado hatujaokoka, lakini kusema kwamba kuna mtu ataokoka kukufuata wewe ambaye uliokoka ni kitu ambacho sidhani kama kitawezekana. Ni kauli ambayo alizungumza madada Mange Kimambi ambayo amemkoti bwana mkubwa Juma Lokole kwenye moja ya interview ambayo amefanya kwenye redio yake ya Wasafi FM ambayo kwenye kipindi cha Mashamsham, baada ya kutoa hiyo kauli ambayo imeonyesha namna gani ambavyo kama vile amemind hivi kwa kusema kwamba kuna watu ambao kwa force watu ili waweze kuokoka, na swala la kuokoka sio swala rahisi. Kama yeye ameokoka basi awaombee na wale wengine ambao hawajaokoka ili waweze kuokoka, lakini kwa swala la mtu kuokoka kutoka moyoni mwake ni swala ambalo ni gumu sana. Ni kauli ambayo alizungumza Juma Lokole kuonyesha namna gani ambavyo amechukizwa na kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Agrey ya kuwataka wale wote ambao wanasupport mapenzi ya jinsia moja waokoke. Sasa hii kauli bana imewashangaza sana baadhi ya mashabiki kwa kusema kwamba huenda kile ambacho kinazungumzwa kwa mtandao wa kijamii kumhusu Juma Lokole bana ni kweli, kwa sababu hata muonekano wa Juma Lokole, mavazi ambayo amekuwa akiyavaa, lakini pia hata muundo wa maisha ambao amekuwa akiishi bwana mkubwa Juma Lokole unadhihirisha namna gani ambavyo anasupport mapenzi ya jinsia moja. Ndio kile ambacho wamekiunga mkono ambacho alikizungumza Madada Mange Kimambi kusema kwamba ndio maana Juma Lokole ameendelea kuliteni hapo Wasafi, kwa maana kwamba haya ambayo amekuwa akiyafanya na bwana mkubwa Diamond ndio anamfanya aendelee kuwa hapo Wasafi, na Juma Lokole ameungwa lenji na bwana mkubwa Diamond, lakini mambo mengi sana ambayo Mange Kimambi alitoboa siri kumhusu bwana mkubwa Juma Lokole, kwa dhahiri sheria kwamba inadhihirisha ni namna gani ambavyo Juma Lokole anasupport mapenzi ya jinsia moja. Ndio maana aliamua kumcrush bwana mkubwa Agrey ambaye ameamua kuleft huko kwenye mapenzi ya jinsia moja, hivi sasa anamtumikia Mungu. Ni kitu ambacho kilikuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini mpaka hivi sasa anaendelea kwa mitandao ya kijamii ni kumhusu bwana mkubwa Agrey, watu kumpongeza, lakini pia Agrey kuendelea kutoa somo kwa baadhi ya wazazi wenye watoto wa kiume kwa kusema kwamba wao wanawachunguza watoto zao kutokana na magemu ambayo amekuwa akiyacheza, lakini ukiachana na magemu kutokana na makundi mbalimbali amekuwa akiyatengeneza watoto zao wa kiume. Kwa hiyo wangekuwa wanawafuatilia mno katika swala zima la kwa watoto kucheza hayo magemu, lakini pia makundi ndio ambao huwa analeta ushawishi kufanya haya, kwa sababu hata yeye pia miaka 20 ya kusupport mapenzi ya jinsia moja yalitokana na makundi ambayo alikuwa nayo, kwa maana kwamba ameamua sasa kuokoka na kumrudia Mwenyezi Mungu na kuwataka wale wote ambao bado wanasupport mapenzi ya jinsia moja nao pia waokoke wamrudie Mwenyezi Mungu. Ni kauli ambayo bado pia amekuwa akizungumza bwana mkubwa Agrey na baadhi ya mashabiki kama vile kumpongeza kwa uamuzi ambao ameufanya na kusema kwamba kwa sasa Agrey ni mwanaume lijali kutokana na kuamua kusign out huko ambapo hakumpendezi Mwenyezi Mungu. Sasa baada ya hizo tunikuvute, baada ya bwana mkubwa Juma Lokole na madada Mange Kimambi kama vile kutoleana maneno kwa mtandao wa kijamii kuonesha namna gani ambavyo Mange Kimambi ametoboa siri, Juma Lokole bana siku ya jana bana ameamua kumjibu mwanadada Mange Kimambi kwa kusema kwamba sijawahi kumtukana Agrey na wala sijawahi kuzungumza kauli chafu kumhusu Agrey hata mara moja, na wale wote ambao walikuwa wakizungumza kuhusiana na mimi kwamba na support mapenzi ya jinsia moja, basi aibu itawashika kwa sababu mimi niko na mtoto lakini pia niko na familia. Sasa ni mtu gani ambaye amekuwa akisupport mapenzi ya jinsia moja alafu ana familia alafu pia ana mtoto? Lakini pia ukiachana na hilo ambalo amelizungumza Juma Lokole kumjibu Mange Kimambi, hata mwanamke ambaye alisha kuishi na Juma Lokole alishakuweka wazi kusema kwamba Juma Lokole ni mwanaume lijali. Sasa wale ambao waamini kwamba Juma Lokole ni mwanaume Rijali, basi wamjaribu ili iwe fundisho kwa wale wote ambao wamekuwa wakimuhisi Juma Lokole na support mapenzi ya jinsia moja, lakini yeye alishakuishi na Juma Lokole na anamfahamu vizuri Juma Lokole afanye hayo mambo. Lakini pia dada yake na Diamond hapa anamzungumzia Esma Platnumz alishakuposti picha ya mtoto wa bwana mkubwa Juma Lokole na kusema kwamba wale wote ambao mlikuwa mkimuona Juma Lokole na support mapenzi ya jinsia moja kiko wapi? Mtu gani ambaye ana support mapenzi ya jinsia moja alafu ana mtoto? Kwa hiyo inaonyesha namna gani ambavyo kama vile wanamtetea hivi Juma Lokole ya kwamba asupport mapenzi ya jinsia moja kutokana na hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini yote haya ameyataka mwanadada Mange Kimambi kwa sababu mara kadhaa amekuwa akizungumza kwa mitandao ya kijamii kuambia watu kwamba Juma Lokole anasupport mapenzi ya jinsia moja, na Juma Lokole amekuwa akimjibu mwanadada Mange Kimambi kufikia hatua siku ya juzi Mange Kimambi kutoboa siri kusema kwamba Juma Lokole amekuwa akimrushia lugha chafu, amekuwa akimrushia lugha za matusi bwana mkubwa Agrey ambaye amesign out kutoka huko ambapo amekuwa akisupport mapenzi ya jinsia moja, kumtumikia Mwenyezi Mungu na kuwataka wale wote ambao bado wapo huko katika swala zima la kusupport mapenzi ya jinsia moja watoke waje kumtumikia Mungu, sababu ukiishi na Mungu ndani yako unaishi kwa amani. Ni kitu ambacho kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kutoka jamii mpaka Juma Lokole kumjibu Mange Kimambi kwa kauli ambayo nimekusogezea hapo mpenzi from Media, kusema ya kwamba wale wote ambao wanamuhisi kwamba yeye anasupport mapenzi ya jinsia moja basi wabaki huko ambako wanaamini, lakini yeye ni mwanaume rijali, lakini pia hakuwahi kumtukana huyo Agrey na wala hakuwahi kuwa na ukaribu na hata huyo Agrey ambaye amekuwa Mange Kimambi akimzungumza kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo au ni sababu yeye kuweza kuzozana kutoka jamii kwa mambo ambayo hayana maana yoyote. Ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Juma Lokole kama vile kumjibu hivi mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani. Sasa wewe mpenzi Bio Media, una nini ambacho unaweza kukiamini kuhusu bwana mkubwa Juma Lokole? Nadhani kwamba ni kweli Juma Lokole alimtukana bwana mkubwa Agrey kutokana na kile ambacho Agrey alikizungumza kuhusiana na wale ambao walikuwa wakisupport mapenzi ya jinsia moja waweze kumtumikia Mungu, maana kwamba ukiishi na Mungu ndani yako unaishi maisha ya amani. Au unaamini ya kwamba Juma Lokole anasupport mapenzi ya jinsia moja, au Mange Kimambi ameamua tu kutengeneza mazingira ya kumchafua tu bwana mkubwa Juma Lokole juu ya ambaye alikuwa akiendelea kutrend? Drop ya comment hapo chini kwenye comment section, una nini ambacho nakiamini juu kama tunasogezea. I hope mmeenjoy tufikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo mtengene kadi kwa trend Bio Media, ambacho naomba tu ni kuendelea kusala nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update, maana Bio Media ni kituo chako bora kwa kupatia update zote kali za mastaa ambao wanawapenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Baki nasi for more update.